Sio tabia ya mabinti. Mambo mengi mnasema mnang'ang'ania ndoa kuolewa, maisha yakiwashinda kidogo mnarudi kwa wazazi wenu kama hivi mnavyofanya hivi. Hebu niombe kitu kimoja hivi sasa, kwamba unaondoka hapa, nenda.
Sema alhamdulillah, hili jambo hakuna hata kusema tufikiriane hili, shapita na shapita kabisa, shapita hili. Au asemaje?
Naomba fungue mlango huo. Fungua sana huo mlango. Yaani kila siku. Welosi. Kila siku unasema mara naomba hela, mara naomba nini? Mpaka hela kwa mke wangu sipeleki zingine nakuletea wewe. Kumbe nimesikia nimepeleleza kumbe una mchepuko mwingine, si ndio?
Umepeleleza kwana?
Niliyopeleleza wapo. Ndio maana wewe kila siku mara unaniambia nataka hela, nataka nini, we mwenyewe. Naenda kuchukua hela ya kodi na kuja hapa nakupa hela, bado unasema inafeli, kumbe una mchepuko mwingine.
Sasa wewe ulitaka uje kwangu niangalie bure, uje ukae na mimi bure. Kwani wewe hizo hela unanihudumiaga? Ina maana unanihudumia bure?
Sasa nataka ngoja kwanza nyamaza.
Eh.
Sasa wewe leo hii wewe ni hiki tu.
Kwa hiyo baba kuja kunikaa.
Nakwambia leo hii
Wewe baba.
Leo moto unakuwakia.
Wewe baba wewe nakuona unavyonengeneka, nengeneka sana. Hela mimi nilikuomba au niliingiza mikono.
Hizo hela kama unaweza kurudisha saizi unarudisha.
Hazirudi.
Nasema hela unarudisha.
Hazirudi.
Wewe hivi unanifahamu, unanisikia, unanisikia.
Tunasema natoka naye uje umlete. Kamchukua mtu naye naye uje naye hapa. Ushahidi, nataka ushahidi.
Hela unatoa.
Kaniletea ushahidi hela.
Hela unatoa.
Sitoi, kalete ushahidi. Kalete ushahidi.
Kwa hiyo unanipinga mimi.
Nataka ushahidi uje hapa, hela zako nakupatia. Na wewe unirudishie. Nakupatia. Na wewe unirudishie. Na wewe unirudishie.
Nikurudisheni.
Nini? Kwani hizo hela ulikuwa unalipa bure? Ulikuwa unalipa bure nini?
Dada. Dada. Nakuita usikii. Dada. Wewe. Wewe.
Ukua uome nilikuwa naleta kama jini.
Lakini si ulileta wewe mwenyewe.
Sasa nasema hivi.
Ulivitoa ukanipatia.
Sasa nasema hivi.
Eh.
Hizo hela wewe ulikuwa unaomba mwenyewe. Mpaka unasema kwamba mimi bahati umekuja leo sina humu ndani sina akiba wala nini. Hivyo unataka kunitania?
Lakini si ulizitoa ukanipatia?
Eh, sawa.
Eh, ulitoa ukanipatia.
Kumbe umekubali.
Mimi sikuiba.
Sasa nasema hivi, mimi naenda kuchukua hela ya kodi kule mpaka mke wangu kule na mdhulumu nampa 5,000 kwa ajili yako wewe.
Eh, kwa ajili yangu.
Sasa nasema hivi, ngoja kwanza.
Eh, na ngoja.
Nisikilize. Usiposikia panga inavyolia hii wewe. Nasema kwamba leo hii sasa naondoka. Naporudi hapa nikute hela hiyo, sawa?
Mimi nataka unaporudi uje na shahidi.
Tena nakuchinjilia mbali.
Nichinje tu ila na mimi nataka urudi na shahidi.
Nakuchinja.
Unapokuja uje na shahidi.
Tena mimi nakuchinjilia mbali. Mimi
Baba, nengeneka sana, nengeneka ila urudi na shahidi.
Shahidi wani?
Si wakufafanua
Shahidi wewe mwenyewe, shahidi wewe mwenyewe umesema ulichukua.
Uje na shahidi. Uje na shahidi.
Haya, sasa tutaonana.
Haya.
Tutaonana wewe. Hii panga inakuhusu.
Shikamoo mama.
Marahaba, umeamkaje?
Salama mwenyewe umeamkaje?
Salama, habari ya nyumbani?
Nyumbani mama uko mbaya.
Naona asubuhi asubuhi, vipi, kuna shida gani?
Yaani yule mwanaume mama, nilimwamini lakini alichonifanyia. Yaani siku ya kwanza tunafika nyumbani kwake. Wasichana hao wawili jioni haijafika wasichana wao wameshafika pale nyumbani. Sasa mimi mama kuvumilia siwezi.
We mtoto wewe, hata wiki 2 hazijaisha unasema ndoa ngumu, unataka kurudi nyumbani. Hapa nyumbani urudi ukavumilia kwa bwanako, wewe ndio uliyetaka kuolewa. Sijui unanielewa? Yaani nyumbani hapa hapana kabisa, utatutia aibu. Ndoa ya wiki 2 wapi na wapi ulisikia?
Nawatia aibu? Mama mimi ninavyoumia kule alafu nyewe msema nawatia aibu. Mimi nyumbani narudi.
Unaumia, mimi nimeumia mangapi kwa babako na mpaka sasa unaniona niko hapa hapa. Eh?
Mama kuvumilia siwezi.
Yaani ukavumilie tu kwenye ndoa, ndo ndivyo majukumu ndivyo yalivyo.
Narudi nyumbani.
Yaani changamoto za ndoa, yaani usije ukaongea jambo lingine. Wewe unashikilia kuolewa ukajua kuna mazuri.
Yaani siku moja tu wasichana hao wawili.
Ah.
Nikiendelea kwa ndo nitaumia zaidi. Ah, mama mimi siwezi.
Ah. Hilo jambo haliwezekani.
Hamna, mimi siwezi kabisa, mimi siwezi.
Yaani haliwezekani kabisa. Ah.
Toa mkono, umefikaje fikaje nyumbani?
Kama majibu, mbona hivyo?
Sawa, mimi maji umefikaje fikaje hapa?
Kwani kuna ubaya mimi kuja kwako?
Ndio, hakuna ubaya, ila umefikaje fikaje hapa?
Nimeulizia.
Alafu utakujaje nyumbani kwangu umenivalia nguo kama hizi?
Kwani nini cha ajabu?
Auone wewe cha ajabu hapo ulipo?
Sijaona cha ajabu.
Upo sawa? Vizuri. Kama upo sawa na kuomba. Humu ndani naishi na mke, naishi na wadogo zangu. Je, wakitukuta tupo hali kama hii, wanatufikiriaje?
Mimi kwangu sio shida zangu.
Mi kwangu shida na kuomba utoke.
Sawa, naondoka ila nitarudi kwa ajili yako.
Vipi?
Safi.
Mzima upo?
Mzima.
Unaitwa nani kwani?
Naitwa Jessica. Wewe je?
Naitwa Gray. Samahani kama nitakuwa nimekusumbua.
Hamna, hujanisumbua, kuwa na amani.
Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Unaelekea nyumbani? Oh, poa, na mimi ni mkazi wa hapo chini. Samahani dada. Pia nikuone hapa kidogo. Kama nitakuwa nimekukosea samahani, lakini naomba namba zako.
Sawa.
Okay, poa, utanicheki.
Ah, sawa. Ngoja nifike hapo nyumbani mara moja.
Haina neno, karibu.
Sawa.
Unataka kurudi nyumbani? Sasa msubiri babako aje umwambie huo upumbavu wako unaoniambia mimi hapa.
Wa, hey, kama ndio hivyo baba, basi ngoja tu nijikaze. Usimwambie hata baba pale.
Si unataka kurudi nyumbani?
Ah, hamna mama, hamna.
Msubiri babako hapa hapa, sio muda anakuja.
Ah, baba usimwambie kabisa, usimwambie. Yule baba yule, ataniua mimi. Hapana mama, ngoja tu nirudi kwenye mahusiano langu. Mimi nimeshaenda kwenye.
Oh, kumbe wewe kiboko yako babako nimeshakuona.
Hamna mama, sio hivyo.
Urudi kwa mume wako. Tena sasa hivi uendage.
Narudi. Haya mama.
Uendage sasa hivi.
Naendaga.
Mi kelokelo sitaki za ajabu ajabu. Ukavumilia kwa bwanako huko.
Sawa. Kija baba msalimiaje basi.
Uwai nyumbani.
Haya.
Watoto hao. Hivi wanafikiri kuolewa ni rahisi? Au wanafikiri kuolewa ni kwenda tu kucheka cheka hivi? Najuta hata mimi niliolewaga kwa nini?
Mzee, mzee, mzee.
Hapa nilikuwa naangalia samaki au mboga mboga yenu.
Mbona nikimbia?
Marahaba. Nilikuwa naangalia mboga hapa.
Mbona umeniona? Ah, nimekuona hapo, mbona nimepita, ulikuwa unakuja.
Hapana, nilikuwa naangalia mboga kule, mafungu yale kule, angalia angalia kule mafungu yale.
Habari ya
Salama. Safi kabisa.
nyumbani.
Kuna tatizo?
Sasa nashangaa mzee, tunaona umeniona hata kuniona kusema kwamba tuangaliane nani tusalimiane hamna, naona tunakimbia mzee.
Hapana. Mimi hapa nilikuwa na kona zangu hapa. Hiyo ni misele hapa kijiweni.
Sam,
Naam.
nimekuja nyumbani kwako, nimemkuta mwanamke yule, ni nani kwako?
Samahani, sikukwambia ukweli. Mimi nimeoa. Mwanamke uliyemkuta pale ni mke wangu. Pia naweza nikasema samahani kwa sababu sikupata muda wa kuongea nawe, ila kwa sababu tumeonana kama hivi ila yule uliyemkuta pale ni mke wangu.
Sawa, liko safi. Binti mbona yuko pale? Kuna tatizo?
Mzee, mimi nilikuwa nakuomba uje uniangalie ile hela. Hii binti mimi niongee naye.
Basi hilo halina tatizo. Unataka iwe kesho au lini?
Mimi hata kesho mimi niko vizuri, mimi naweza kufanya.
Basi hilo wala halina wasiwasi. Naomba niamini. Kama ulivyoniamini siku ile, naomba niamini mwanzo mpaka mwisho.
Mzee, mzee, samani nikuombe sana.
Binti yuko pale.
Mimi mzee, kama labda tukiuliziana, mimi hata kesho nitakuja pale nyumbani kwa ajili ya mawasiliano.
Basi karibu nyumbani, wala hakuna kesi. Una wasiwasi?
Poa, haina shida mzee. Mimi kesho amina.
Naomba uwe na amani. Sio kwamba unaona labda nilikuwa nakata kule, nilikuwa naangalia kule nani mboga kule leo.
Haina shida kesho. Mimi kesho mbona sio unani?
Yala haina shida.
Ndio maana nikasema samahani. Ina maana nishatambua kosa langu.
Ah, bado hujafika? Njoo tu, hamna mtu. Hapo.
Naam, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Kwa zangu kule naona simu yapigwa. Najiangalia hivi nakuta wewe bwana. Na umeniita.
Naweza kuuliza swali kama hutojali?
Na bila samahani.
Hivi una mke?
Hapana, sina mke.
Wewe ni nasikia ulikuja hapa nyumbani.
Abeba.
Sijui ulikuja kulalamika, lalamika sijui vitu gani, sijui nini. Sijui kuna tatizo gani.
Mzee, nyumbani hatupo sawa.
Hamko?
Hatupo sawa nyumbani. Tuna ugomvi.
Ngoja kwanza nitoe mawazo. Mna ugomvi gani sasa?
Yaani basi sikia kwanza tunafika kwa yule mwanaume. Wasichana hao wawili wakaja nyumbani. Hapo bado jua hata halijazama. Mimi kuvumilia siwezi, nikaona nije nimwambie mama.
Loni mtoto wangu. Hata wiki mbili hujamaliza katika maisha ndoa yako. Hivi imekuweje tena unaleta matatizo? Na wewe ndio uliomleta yule kijana ukasema kwamba ni mtu wako anataka kukuoa. Mpaka siku ile mlitaka kulia na mama yako. Nini shida?
Ndio hivyo baba, mama anabadilika, ameshabadilika tayari.
Kumbe ni kijana muhuni.
Ndio.
Elimu kwangu aliniingia akilini. Unashinda kutulia na ndoa yako ukavumilia maisha.
Kwa sababu
Hasa wale mabinti walikuwa wanataka nini kwanza?
mimi sielewi. Wanamtaka yeye na anadai kusema hivi kabisa yeye yule pale ni mchumba wake.
Wewe mpaka unapofika mahali unakuja kumtambulisha kwangu pale. Ulikuwa huijui tabia yule kijana.
Mara kadhaa nilikuwa nikikutana naye njiani, hata hapa nyumbani,
Naam, naam, naam.
lakini samahani kama nitakuwa
Naam.
nakosea kwa maneno nitakayokuwa nakwambia. Maisha yangu nimelelewa katika maadili ya dini.
Mashallah.
Hakuna kitu nilichokuwa natamani katika maisha yangu kupata mtu mwenye maadili ya dini, mwenye kumpendeza Mungu. Toka nimefika sijaona mtu sahihi kama wewe.
Na alhamdulillah, tumshukuru Allah kwa wote, sababu ni jambo pekee sasa lilobaki. Maana hata mimi niko na kuona katika mizunguko zangu kajua kabisa hapa pana jambo.
Maana siku ile tangu tukutane kule na kuna siku ingine tena ukaniomba namba ya simu. Kwa kweli akili iliumia sana, nikajua hapa lazima pana kitu. Kwa hiyo
Ndio tabia ya mabinti. Mambo mengi mnasema mnang'ang'ania ndoa, kuolewa, maisha yakiwashinda kidogo mnarudi kwa wazazi wenu, kama hivi unavyofanya hivi. Hebu niombe kitu kimoja hivi sasa, nasema kwamba unaondoka hapa, nenda nenda.
niseme inshallah, alhamdulillah, nimepokea hiyo, ni neema bwana, siwezi kataa. Na nzuri zaidi umezungumzia ndoa, alhamdulillah, nafasi ipo,
Hata babangu na mamangu watafurahi kuona na mwelekeo mzuri.
alhamdulillah rabbil alamin, ni neema kutoka kwa Mwenyezi. Basi hilo mimi niseme inshallah limeisha, lakini hapa inabidi sasa tufunge ndoa. Haya maneno sawa, Mwenyezi Mungu hajakataza sana, lakini kayakubalia kwa umbali, napo si kayakubali kabisa. Mazungumzo haya yafanyika, lakini baada ya muda wake kuna kufanyikana na makubaliano ya ndoa. Yaani kuna maamuzi pale yatatoka katika dua kwa wazee na pamoja na kwetu kama hivi. Kwa pale tupange sasa mikakati ile ya ndoa sasa. Hajafanyika lini kama ni inshallah. Sema alhamdulillah. Ili jambo hakuna hata kusema tufikiriane hili. Shapita mama. Naam, shapita kabisa, shapita hili. Au wasemaje? Wasemaje?
Hodi mke wangu.